Asante ndugu mtangazaji, basi tunaenda kuangalia vikosi vya timu zetu kwa siku ya leo. Tunazo timu mbili kutoka mtaa wa Maswa pamoja na timu kutoka mtaa wa Kaskazini. Bwana Menard, kwa kuangalia tu kwa ujumla na kwa uchache na kwa muda mfupi, umeonaje hali ya vikosi vyote hasa tukianza na kikosi cha mtaa wa Maswa? Karibu.
Asante sana. Tukianza na kikosi cha mtaa Maswa, mtaa Maswa wako vizuri sana, wanaanza build up chini, wanacheza mpira chini, lakini changamoto ni kwamba hawajachangamka. Wanacheza pasi nyingi nyuma, lakini kufanya transformation kutoka nyuma kwenda mbele, midfielders wanapoteza mpira. Tunamwangalia yule captain anashika, anatani, anapoteza mpira. Ni hatari sana kwao, kwa sababu ukiangalia kwa Kaskazini wana safu kali sana ya ushambuliaji. Tunamwangalia Opio, Amoso ni strikers ambao ni wepesi na wana press kwa nguvu. Kwa namna ambavyo wanacheza Maswa, wasipobadilisha mipira yao wakahamisha mipira nyuma kwa kasi kwenda mbele wakafungua, itakuwa game ngumu kwao na wataweza kupoteza mechi. Na the way ambavyo Kaskazini wanacheza wako vizuri sana katika eneo la midfielders. Tumwangalia pale Haji anavyocheza, anavyochezesha timu, anavyoziba magepu. Kwa midfielder wako vizuri sana na wanavyotransform, lakini tunaangalia changamoto nyingine ni kwa Malez. Malez ana game nzuri kwa sababu tunaona anapata nafasi lakini anashindwa kutoa cross sahihi kwa striker, pamoja na Opio hawamlishi striker. Kwa wanapaswa waongeze upigaji pasi sahihi kwa striker wao Moso ili waweze kupata magoli, lakini kwa Maswa bado changamoto.
Tukisalia pale pale kwa timu ya mtaa Maswa, tukiangalia kikosi cha timu ya mtaa Maswa, tunaye kijana ambaye ni mzoefu na mashindano haya ambaye ni namba 16, kwa jina tunamtambua kama Maria. Je, unaweza ukamshauri nini aongeze nini katika eneo la katikati ili timu iweze kushambulia kwa kasi kwenda mbele? Karibu.
Manyalile kwanza aachane na kutani. Mechi kama hizi ni mechi za mashindano ambazo unapaswa kutoa mpira kwa haraka ili timu itembee. Na yeye kama midfielder na anacheza defensive midfielder, anacheza dimba la chini, anapaswa apunguze kukaa na mpira, atoe pasi kwa haraka ili timu iweze kutembea.
Asante sana. Basi kwa ufupi sana tunaangalia sasa nini waongeze timu ya Kaskazini ili kusudi waendelee kulinda goli lao, ikiwezekana kuongeza goli jingine ili wabaki kwenye standard ya kumaintain game, wasije wakaruhusu goli katika kipindi cha pili. Karibu.
Kaskazini mimi naona waendelee kucheza vile vile, lakini wahakikishe mipira zao kwa pembeni zinaenda, kwa sababu tunaona wanashindwa kumtumia namba 10, kwa watumie mawinga ili waweze kutengeneza nafasi nyingine ya goli.
Sawa, tunarudisha maiki kwa mtangazaji. Karibu.